Mrejesho, rudisha sifa na utukufu kwake yeye ambaye hata nanyi naona kwa sura zenu Bwana amewatendea mambo makuu. Mmesimama, mmeshukuru, na hata nami nimeguswa. Kwa nini nisimame na kusema yale ambayo mimi wasiwezi kwa akili zangu? Basi ilikuwa mwezi wa 5, nilizamiria jambo, nilisikia msukumo, nilishirikisha watu walio sahihi, nilishirikisha watu ambao kumbe tayari nao walikuwa wanaguswa, na lilienda kama ambavyo niliweza kutamka. Kamshirikisha mtu wa Mungu, akaniambia pokea kama haja ya moyo wako inavyohitaji. Niweka azimio la kuwa na mwenza, nikaahidi kabla ya kongamano nitakuwa nimeshahitimisha, na kweli imetimia pasipo kikwazo. Shukuriwe watu wa Mungu mliosimama nami. Mungu awabariki sana. Kijana wa Yesu, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Na mimi nasema Yesu yupo, anatenda, na hata wewe atakutendea, usione umechelewa. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa John Gerard Mwamino, nipo Igunga, Tabora, ni mwenyeji wa hapa. Napenda kumshukuru Mungu mwaka huu, tangu mwanzo wa mwaka ulikuwa na misukosuko ya kipekee, magonjwa, magonjwa si magonjwa, shida, pilikapilika nyingi. Kwa kweli ninasimama hapa kumshukuru Mungu mwaka huu, japo tumepitia katika hatua ya kugonjeka kwa watu wengi katika eneo lile ninaloishi, lakini wengine wamefika mahospitalini, wengine mpaka hali yao imefika mwisho, lakini namshukuru Mungu sijawahi kufika hospitalini. Namshukuru Mungu kwa kweli, nasimama kumshukuru Mungu, amenitetea, amenipigania, japo mafua nini, mafua kikohozi yalitokea, lakini namshukuru Mungu. Napenda kumshukuru mbele ya madhabahu hii, na naahidi shukrani yangu nitatoa Jumapili. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, maombi ya jana yamenifungua. Kichwa changu kilikuwa kigumu, alafu hapa kwa mbele kilikuwa kama vile kinawaka moto, alafu nilikuwa natokwa na damu nyingi sana puani, lakini namshukuru Mungu nimepona.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu maana yeye ni mwema. Siku ya Jumapili nilitoka ibadani nikafika nyumbani nikakuta mtoto kazidiwa. Wakati nilimwacha na haumwi kabisa, ni mzima. Nikashangaa tatizo gani lililomkuta. Muda huo huo nikawaza niende kwa mchungaji wa zoni amwombee. Siku hiyo hiyo alimwombea mtoto akapona. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumshukuru mchungaji wetu wa zoni. Mungu akubariki sana. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu juu ya hilo, maana shetani alitaka kujiinua lakini Mungu akasimama.
Wanajiinulia wapi? Tuonyeshe anavyojiinuaga. Wala hamna shetani anayejiinua bwana.
Alitaka sasa
Kufanyaje?
kulipinga neno la Mungu, maana nilikuwa kanisani nikamwacha mtoto.
Hamna, hamna, hamna mama. Hayo mawazo yako. Shetani hawezi kujiinua juu ya Mungu. Haleluya, ni mawazo. Shetani wajiinue. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sababu tuna muda mchache, leo ni siku ya Ijumaa kwa ajili ya maandalizi ya ibada ya Jumapili. Tujiandae kwa ajili ya somo linalosema nguvu ya uelewa katika neno, na baadaye tukimaliza tutaombea ufahamu. Tutaombea nini? Sasa ngoja tuone nguvu ya uelewa katika neno.
na hatimaye tuweze kuombea ufahamu. Katika mambo mengi ya msingi kwa kila mwamini juu ya swala zima la uelewa. Uelewa ni jambo la muhimu sana. Kwa mfano, tunaposema uelewa, tunaweza tukasema hiki ni chungu, lakini sio chungu cha kupikia. Ni mfano wa chungu kwa ajili ya mapambo. Sawa sawa? Uelewa. Hiki ni nini? Ni nini? Chungu, lakini sio chungu cha kuwekea maji ya kunywa, sio chungu cha kupikia, sio chungu cha kuwekea unga. Hili ni aina ya pambo la chungu ambalo linawekwa hapa, halina kazi nyingine. Nguvu ya uelewa ni msingi mkubwa sana kwa mwamini yeyote aliyeokoka. Tunapozungumzia habari ya Mungu, watu wengi wanadhani Mungu ana umbo la aina fulani kama sisi tulivyo, na hakuna mtu anayeweza kulielezea umbo la Mungu lilivyo, lakini neno lake linaelezea ukuu wake na kazi kubwa aliyoifanya kwa ajili ya uumbaji na kuratibisha vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana kwa ajili yake mwenyewe. Nguvu ya uelewa katika neno, tunapozungumzia habari ya neno, maana yake tunazungumzia Mungu asiyeonekana lakini anasikika. Anasikika kupitia neno, na neno lina sauti, na hiyo sauti ukiisikia unaruhusu baraka zote zikujilie na kukupata mahali popote ulipo. Iko faida ya nguvu ya uelewa katika neno kwenye maisha ya mtu. Ipo faida ya kulielewa neno la Mungu kisha ulishike. Ukilishika hilo neno na kulitenda hilo neno, ndipo unapoona faida yake ya nguvu ya uelewa katika kulishika na kulitenda. Unapolitenda lile neno alilosema Mungu, maana yake umemruhusu Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yako. Ima katika maisha yako unapitia kwenye majaribu, unapitia kwenye changamoto, umekutana na vita. Neno la Mungu linasemaje juu ya vita? Neno la Mungu linasemaje juu ya majaribu? Neno la Mungu linasemaje juu ya changamoto unazokutana nazo? Unapokutana na maadui, neno la Mungu linasema nini? Unapokutana na watesi wanapokuinukia, neno la Mungu linasemaje? Kwa hivyo Mungu tunamwelewa au tunamjua pale ambapo tunalijua neno lake, na tukilielewa neno lake na kuliishi neno lake na kulishika neno lake na kulitenda. Maanake hatua ya mwisho ni kulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiliishi kama atakavyo Mungu, maanake umeruhusu mafanikio ya kimwili na ya kiroho pia. Bila uelewa mzuri hauwezi kufaidika kupitia neno la Mungu, hata kama umeokoka. Unalitaja jina la Mungu, unalitaja jina la Yesu, haina maana ikiwa kama umekosa uelewa mzuri wa neno la Mungu. Ukiuliza walokole wengi juu ya habari ya wokovu, wanachojua ni kwenda mbinguni, na hawajawahi kunufaika na nguvu ya uelewa katika neno la Mungu. Neno la Mungu haliishii kwenda mbinguni. Neno la Mungu linatuandaa kwa ajili ya mambo mema ambayo Mungu alikusudia tuweze kuyapata tukiwa bado tunaishi duniani. Ni lazima uishi kama uko mbinguni wakati unaishi duniani.
Maana sisi tumezaliwa mara ya pili katika ufalme wa Mungu. Kwa maana tulipoliamini jina lake tukafanywa wana, na mwana aliyeko katika ule ufalme anaishi kama mwana wa mfalme, na analishwa na kutunzwa na kulindwa katika ule ufalme. Na ndipo unapokuwa unajua na kutambua nguvu ya uelewa katika neno. Haki zako ziko katika neno alilolikusudia kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuishi hapa kwa ajili ya maandalizi ya kwenda mbinguni tu, ni pamoja na kuishi maisha yanayompendeza Mungu, na Mungu anatukuzwa katika maisha tunayoishi. Kama sisi tumeokoka, tunalialia, tuna dhiki. Ni kweli Yesu anasema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hana maana kwamba tuishi maisha ya dhiki, maisha ya tabu, maisha ya misiba na vilio. Hapana, hamaanishi hivyo. Pale utakapokataliwa kwa sababu ya imani, pale utakapotengwa kwa sababu ya imani, ukiwa na nguvu ya kuelewa, basi utajua hizo ndizo dhiki alizozisema Yesu. Hazungumzii kulala njaa, hazungumzii habari ya msiba, hazungumzii habari ya vifo na magonjwa. Anazungumzia habari ya kukataliwa na watu wasiompenda Mungu uliye naye na juu ya imani uliyoipokea ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linahitaji kuandaa watu wawe na nguvu ya uelewa ili wajue haki zao za msingi hapa duniani. Huwezi ukawa unaishi maisha mabaya kisa umeokoka. Biblia inasema mtachukiwa. Ni kweli tunachukiwa, lakini kuchukiwa kule kunakosemwa hakuchukiwi kwa sababu ya sura au kwa sababu ya imani, kwa sababu ya Yesu. Wanamkataa Yesu uliye naye. Haleluya. Na hata kama watamkataa Yesu au wakakuchukia wewe kwa sababu ya imani uliyoipokea, haijalishi na wala haiwezi kukutoa duniani ukafa kwa sababu unachukiwa. Bado Mungu ataendelea kukuangalia kwa jicho la tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu ya namna yake ya uelewa katika neno la Mungu. Wakati unapolisoma neno la Mungu, kwa mfano, naweza nikasoma hapa kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2 anasema, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo ya kupasa wakabidhi waaminifu. Haleluya. Kwa hiyo mambo uliyoyasikia mbele ya mashahidi wengi, na wewe unatakiwa uambie watu wengine. Kwa hiyo neno la Mungu linatutaka sisi tuweze kusambaza kile tulichokisikia, kile tulichojifunza, baadaye na wengine wawaambie wengine. Ndiyo maana ya ufalme wa Mungu unavyozidi kuongezeka na kukua. Mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo inapaswa wakabidhi waaminifu watakaoweza kuambia na wengine. Wewe uko hapa si kwa sababu ya kujiandaa kwenda mbinguni, ni kuhakikisha unasambaza habari njema uliyoisikia na kuambia wale walioko katika hali ya msongo wa mawazo, walioko kwenye shida na matatizo, waweze kuelewa kwamba kuna msaada wa karibu. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada utakaopatikana tele wakati wa mateso. Mungu kwetu ni kimbilio, msaada na nguvu utakaopatikana tele na wakati wa mateso. Kwa hivyo sisi tunajua huko msaada kupitia neno la Mungu tulilolisikia. Na neno hilo tulilolisikia ndilo lililotuponya. Na lilipotuponya lilitufanya tuweze kuwa hai au kuishwa, kufanywa upya. Tulipofanywa upya tukawa viumbe hai, tukawa wana wa Mungu wanaoliamini jina lake na wanaoliishi neno lake na wanaolitenda neno lake na wanaolisambaza neno lake kwa walio katika hali ya kukosa tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu, kila mtu kuhusu uelewa mzuri wa neno la Mungu. Tunapozungumzia wokovu, kuna mimi nimekulia kwenye madhehebu haya ya kilokole.
Kuna makanisa mengine yana madarasa ya